Leo DMC TV imepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya akina mama wanaojishughulisha na shughuli za kibiashara, na lengo kuu hasa ni kutaka kujua ni namna gani ya kuweza kumkwamua mwanamke kiuchumi.
Nilikuwa naomba serikali iangalie iweze kuwafikia fursa hii wanawake wa kijijini, iwafikie na wenyewe kama mikopo, kama nini, wajikamue kiuchumi.
Wanakuwa wanajitahidi kutafuta na kilimo, lakini kilimo kinakuwa hawawezi kufanikisha kwa malengo yao kama jinsi wanavyotarajia. Lakini sasa hawana sehemu ya kufanyia biashara. Unakuta mtu hana mtaji, anashindwa afanye nini ili apate mtaji kujiendeleza, ili apate maendeleo, lakini anashindwa.
Lakini nini kifanyike ili kumsaidia mwanamke huyu kujikwamua kiuchumi?
Sasa hivi mwananchi wa kijijini natakiwa mwanamke apewe kipaumbele sana kwa kutegemea kwamba kupewa kama mikopo, kuweza kunyanyuliwa kwa bidhaa ndogo ndogo ambazo zinazowaweza kuakidhi mahitaji ya nyumbani.
Inatakiwa yani huduma zao serikali ijitahidi sana kupeleka huduma kule. Kwa mfano huduma hii ya mikopo vijijini, unakuta watu wengine hawafikishiwi hizo huduma.
Naam, baadhi ya akina baba wakawa na haya ya kusema juu ya suala hilo.
Kuna wanawake wengi ambao wanatamani kufanya biashara mbalimbali, lakini unakuta wanashindwa kufanya hizo biashara kutokana na aidha na wivu wa wanaume zao, kuona kwamba akienda huko atafanya mambo ya kiuni. Lakini kama tutaachana na hizo dhana, basi akina mama wataweza kufanya mambo makubwa.
Ili aweze kutunza wale watoto anahitaji yule mwanamama kuwezeshwa. Sasa atawezeshwa na nani? Unajikuta hata ndugu wale ambao kaachiwa labda na mme, wengi wao wanakuwa ni wenye roho mbaya sana. Unajua watu wengine roho zao sio nzuri kumsaidia mwanamama kama yule. Kwa hiyo sasa ili mwanamama aweze kujikwamua kiuchumi, watengenezwe mikopo, hata na serikali itengeneze mikopo ambayo wanamama wanaweza wakakopa wakarudisha kwa riba nafuu ambayo haiwezi kumuumiza yeye.